Leo ni siku ya furaha sana. Nandy msanii huyu wa Bongo Flava amefunga ndoa pamoja na mumewe ambaye ni Billnass. Tumepata nafasi ya kukutana na bibi yake hapa, tutakwenda kuzungumza naye machache, ampe baraka mjukuu wake. Bibi yangu, shikamoo.
Marahaba.
Bibi, wewe ni bibi kwa upande wa mama ama baba?
Mimi ni kwa upande wa mama, ndio.
Okay. Nandy mjukuu wako leo siku yake kubwa kweli kweli. Umeipokeaje kwa ujumla?
Kwa kweli nimefurahi sana na ninamwombea maisha marefu, adumu na mumewe. Yaani wazeeke kama sisi tulivyozeeka. Tunatuona umri wetu sisi. Tumekaa na baba zenu mpaka tumefikia umri huu. Na sisi tunataka waishi vizuri tu, ndio kitu tunachoombea. Pamoja na furaha tuliokuwa nayo. Bwana.
Umemfahamu Nandy kwa muda mrefu kama mjukuu wako, unaweza kutuambia Nandy ni mjukuu wa aina gani? Umetoka na kuwa unamlea na nini? Hebu tupe kidogo.
Kwa kweli yule mtoto yani alikuwa ni mpole. Nandy yani ukimsahau kwenye chakula hakwambii nipe chakula. Yani mpaka ukumbuke, jamani Nandy umekula. Anakwambia saa zingine anakwambia
Anachukua.
bibi nimeona nisikusumbue. Unaona? Sasa kwa kweli ni mtoto ambaye alikuwa mtulivu sana.
Na sasa anakwenda kuingia kwenye maisha rasmi ya ndoa. Kuna mikiki mingi siku hizi wanasema ndoa za siku hizi na nini. Nyewe bibi zetu mmedumu kweli kweli na ni mfano bora sana. Hebu wape somo, kitu gani ni siri ya kuidumisha ndoa iweze kuishi muda mrefu, wafe na kuzikana kama ambavyo wamekiri kanisani.
Ni wao wapendane tu, wawe waaminifu, kila mtu amheshimu mwenzie. Akipata tatizo anamuona mwenzake ndiye mume wangu ni hivi na hivi, mke wangu ni hivi na hivi. Ndio maana pale padri alimwambia kuna samahani, kuna pole, kuna nini. Hivi vitu ni vya kawaida kwa watu wanaopendana. Akimwona mwenzie, vipi bwana, pole bwana, hata ule utani utani tu. Kwa kweli tunawatakia kila laheri, waishi kwa kupendana, kwa kuvumiliana, kwa kuaminiana, ndio kitu tunachowaombea.
Sawa sawa. Bibi, maisha ya ndoa yana safari ndefu, umezungumza vitu kama hivi hapo vingi sana. Hebu tueleze na wewe pia unajisikiaje sasa katika wajukuu zako ni wangapi ambao wamekwisha kuolewa na Nandy ni mjukuu wangapi ambaye ameolewa? Maana ni baraka hizi.
Nandy ni mjukuu wa pili, kitoka dadake yule Salma anafuatia Nandy.
Okay.
Kwa kweli wamenipa heshima sana mimi kama bibi. Kwa sababu wajukuu zangu wote ninawafahamu, makuzi yao ni watoto wenye heshima tangu wakiwa shule mpaka nyumbani. Na ndio maana unakuta marafiki wengi walitukimbilia.
Sawa sawa. Bibi, kuna vijana wengine pia ambao wanakutazama au nje ya Nandy ambao wewe pia ni bibi yao tu, hata mimi mwenyewe ni bibi yangu. Hebu tupe na sisi somo kidogo, maisha haya kukimbia kimbia huku na kule sio mazuri na nini. Hebu tufunde na sisi kidogo ambao wengine watamani kuoa, hata wajukuu wako wengine kama wadogo zake na Nandy ambao bado wanazunguka huku na kutulia kuingia na wenyewe kwenye ndoa. Hebu tupe kidogo.
Wapo wengi na ni wazuri watoto wa Kilimanjaro. Karibu sana.
Hatari kweli kweli.
Karibu sana wilaya ya Mwanga. Kule kuna watoto wa Kipare unavyoona mashangazi zao weupe weupe kama wazungu hiyo. Kwa hiyo kule wako wengi wenye heshima walio so, yani kule watoto wa kule sana sana kinachowasaidia ni dini.
Okay.
Wanaenda kanisani, wa kanisani, wa misikitini, wanaenda misikitini. Kwa kule dini, kwa kweli kule dini imetawala. Kwa hiyo ndio maana unakuta mwanamke wa kule ni mtaratibu, mpole, msikivu. Karibu sana.
Kwa hiyo sisi huku tulio nje huko, hebu twende upaleni huko kuna baraka nyingi huko
Baraka nyingi mjukuu wangu. Mbali na elimu ya nini wanasema ya nini ya shule, lakini pia kuna elimu za nyumbani wamefundishwa.
ya darasani.
Sio wazuri. Yaani kule kwetu mambo ya sinema sinema sijui nini ni huku mjini tu unakuta mtoto anachanganyika na makundi makundi, lakini kwa kweli watoto wa kule wametulia kama unavyomuona Nandy, unavyomuona dada yake yule mwingine, kama mnavyowaona tuseme nyinyi
Billnass bwana yuko mikono salama.
yani yuko salama mwenyewe, akija kule akiangalia ile milima ilivyokaa kwao ni tuseme Karibu sana. Yaani nataka nikueleze.
Unavutia, yani unashindwa hata namna gani uelezee.
Unakaa hivi unaona ziwa Jipe lile pale. Unaangalia hivi unaona Kenya ile pale. Kirudi huku Uhuru kuna Kilimanjaro.
Kwa bibi, mimi hata nikisema bwana nije sasa huko nitapokelewa na mazawadi nasikia ni wakarimu sana huko.
Yaani sana sana kwa kweli kule kwetu tuwakarimu sana. Mgeni anapokuja anakaribishwa sana mpaka mwenyewe anajisikia. Karibuni sana.
Bibi, Mungu akubariki. Leo mtakwenda kusherehekea baada ya hapo ukumbini huko, najua ngoma za kipale leo.
Yaani nitajimwaya mwaya ile mbaya. Yaani wacha.
Umejipangaje huko ukumbini leo?
Hata niruke yani. So unajua tena mambo ya bibi.
Upande wa pili kula Billnass leo wajipange.
Yaani ajipange, na kwambia wajipange.
Na bibi, tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana. Nashukuru sana wajukuu zangu. Asante sana.
Haya, Bibi Nandy tumetoka kuzungumza naye, ametupa mengi sana, ameelezea namna Nandy amekuwa akikua vizuri kwa heshima na hekima, na sasa basi anaingia kwenye maisha ya ndoa. Tunaomba Mwenyezi Mungu aibariki ndoa ya Nandy pamoja na Billnass, baraka tele zishuke kwao, wapate mtoto mzuri na malezi yao yawe mazuri na kila kitu kutoka kwao. Endelea kuwa na sisi, tuendelea kupa update zaidi kuhusiana na harusi ya Nandy. Mimi ni Godson Bilinyi, nyuma kamera ni Soro Tanzania. Asante.